Tunafahamu kwamba kwenye upande wa Ligi Kuu Tanzania Bara mambo tayari yameshakamilika na timu nne ambazo zitakwenda kushiriki michuano ya kimataifa tayari zimeweza kufahamika, lakini maswali mengi yalikuwa ni kuhusiana na kombe la shirikisho kwamba je, kombe hilo lipo? Na je, kama ambavyo iliweza kuelezwa hapo awali kwamba litaondolewa, je, litaondolewa? Sasa kila mmoja alikuwa anajiuliza kwa nafasi yake. Sasa taarifa imeweza kutoka kuhusiana na mashindano namna ambavyo yatakavyokuwa kwenye upande wa ni michuano ya kimataifa. Sasa taarifa hapa ninayo rasmi ambayo nitakwenda kukupatia, lakini pia kikubwa nikukumbushe tu kwamba hii hapa ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito. Karibu tuweze kuangazia taarifa hii kiundani zaidi. Timu nne ambazo tayari tunafahamu kwamba zitakwenda kushiriki michuano ya kimataifa kutoka hapa ndani ya Tanzania ni pamoja na klabu ya Dar es Salaam Africans ambao wameongoza, lakini pia Azam ambao walikuwepo nafasi ya pili, lakini pia nafasi ya tatu ambao walikuwa ni kwa upande wa klabu ya Simba, huku nafasi ya nne Coastal Union. Sasa kama ambavyo tunakumbuka pale awali kupitia tunasema kwamba rais wa CAF Patrice Motsepe aliweza pia kuzungumza kwamba wanafikiria kuyafuta mashindano ya kombe la shirikisho. Mpaka sasa hivi majadiliano bado yanaendelea kulingana na taarifa namna ambavyo imeweza kutoka. Taarifa ya awali imeweza kueleza kwamba huenda kuelekea kwenye msimu ujao, kulingana na renki namna ambavyo zilivyo sasa kwenye upande wa kombe la shirikisho, wakifikia mwafaka, kombe hilo litakwenda kufutwa moja kwa moja kama ambavyo majadiliano yanaendelea mpaka sasa hivi. Sasa endapo majadiliano hayo yakafikia tamati na mambo yakakubaliwa kwamba kombe hilo la shirikisho kuondolewa, ya maana kwamba kutabakiwa na mashindano mawili ambapo yatabakia mashindano ya African Football League pamoja na ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa kitakachofanyika kulingana na renki namna ambavyo zilivyo, ya maana kwamba upande wa klabu ya Simba pamoja na klabu ya Dar es Salaam Africans, timu hizi zitakwenda kushiriki African Football League. Ya maana kwamba hayo yatakuwa ni mashindano makubwa kwa bara la Afrika. Lakini pia kwa upande wa Azam pamoja na Coastal Union watakwenda kushiriki moja kwa moja ligi ya mabingwa barani Afrika. Ya maana kwamba kutakuwa na mashindano hayo mawili. Ya maana kwamba kombe hilo la shirikisho litafutwa, ya maana kwamba tutabakia na mashindano hayo mawili ambapo huku zitacheza Azam pamoja na Coastal Union, lakini pia kulingana na renki namna ambavyo zilivyo kwenye upande wa CAF. Kwa hiyo hiyo ndio taarifa namna ambavyo ilivyo mpaka pale majadiliano namna ambavyo yatakapofika tamati, ya maana kwamba timu hizo mbili zitapelekwa African Football League ambapo watakwenda kushiriki, lakini pia hao wengine watakwenda kushiriki ligi ya mabingwa. Kwa hiyo mwenendo utakuwa namna hiyo. Kwa upande wako unadhani ni sahihi kwa wakati huu kwa upande wa CAF kuweza kufuta mashindano haya ya kombe la shirikisho? Maana mpaka sasa hivi bado hawajafikia mwafaka. Toa maoni yako nami nitapitia. Shukran.